Bwana Yesu asifiwe. So we need to understand that anytime we are mentioning the name of Jesus, we are supposed to know that he lived the same life we are living. He possessed the body that is of bones and flesh that we have. Hallelujah. Oh my God. Do you know that when Adam made his first sight at Eve, he opened his mouth and then he said, "This is the bone of my bone, the flesh of my flesh." That was a code of oneness. Bwana Yesu akapewe sifa. Yaani, wakati ambapo tunasema Yesu Kristo alifanyika kuwa mwili, inamaanisha ya kwamba alibeba huu mwili ambao unaweza ukasikia uchungu kama wewe, huu mwili ambao unaweza ukasikia njaa kama wewe. Ndio maana shetani akamjaribu Yesu na mkate, maana alijua huyu tena ni roho ndiyo, lakini ako na mwili ule wa wanadamu. My God, Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa anajua kitu ambacho mwanadamu atahitaji cha kwanza ni chakula. Kwa hivyo if the word became flesh, it means that the bones, the flesh and the blood of Jesus is part of us, is part of us. Kama Kristo alifanyika kuwa mwili, kama Yesu Kristo alifanyika kuwa mwili, basi hata na sisi miili yetu, mifupa yetu, damu zetu, sisi ambao tuko ndani yake na tumemwamini na tumempokea, ni kitu kimoja na yeye. Ndio maana Yesu anasema wakutanapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, huwa niko hapo. Bone of my bones. This is the bone of my bones. That is how our bond is supposed to be with God. Hivyo ndivyo inafaa ushirika wetu uwe pamoja na Mungu. Mfupa wa mfupa wangu. Haleluya. Mwili wa mwili wangu. Mfupa, percentage kubwa ya mfupa huwa imefichika ndani ya mwili. Haleluya. Percentage kubwa ya mfupa huwa imefichika ndani ya mwili. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba ikiwa mahusiano yangu pamoja na Kristo Yesu yatakaya kufichika namna hiyo, na tena mfupa ni sehemu ambayo ndo inasapoti mwili wote, yaani mfupa ndio frame ya mwili. Ndio maana Biblia kuna mahali inasema hakuna vile mbingu zingeruhusu mifupa ya Yesu iweze kuharibiwa. Lile lilikuwa ni fumbo. Bwana Yesu akapewe sifa. Ambia Mungu akupatie rafiki, akupee jirani, akupee mchumba au mzazi wa kiroho au mtoto wa kiroho ambao mtakuwa na mahusiano so strong, strong bond la biba la kamradikadia, just like the way bones are.